Welcome back kama kawis kama dawis, tuko na wageni pia studio right now. So hii ni time ya kuweza kuwafahamu wao ni kina nani and wanafanya nini.
Yeah.
Easy like that. So tuanzie pale. Introduction please.
Ya bana, mimi naitwa Frankie Lumines aka Lumines Mzingo.
Alright, true that, true that.
Ya niko kwenye kundi moja la The Dreamers. Ya tunasongesha harakati.
Hapa.
Karibu sana.
Bana, mimi naitwa Roti Z Classic the Navigator, ni member wa crew ya The Dreamers.
Tisha sana pale.
Yes, naitwa Matingisa King, The Dreamers moja.
Oh.
Yeah, what's up? Mimi naitwa Sadim Mavoice, the Reader Wolf, ni member of The Dreamers. Yeah.
Mlikutana wapi? Yani how did this The Dreamers begin?
First time tumekutana, sisi ni watu ambao tumekaa pamoja tukiwa wadogo. So family zetu zilikuwa zinaishi pamoja. So tukamiti tukiwa wadogo, ilikuwa ni Mwanza.
Wapi huko? Alright, true that, true that.
Yeah, Rock City Mwanza tulikutana pamoja na shule zetu pia zilikuwa mbalimbali. Kwa hiyo kujuana kama watoto wa mtaani ilikuwa ni kitu cha kawaida, na pia katika kukua tukajikuta tunakuwa katika talent moja ya music.
Si unajua inawezekana wote mkaa mnakaa mnashauriana, tuimbe tuimbe tuimbe. Inawezekana pia mkoa mnashauriana tucheze mpira tucheze mpira, au hujawahi kufanya hizo fanya fanya eh?
Shafanya sana. Sana. Sio mpira lakini.
Kombolela itakuwa. Kama uko unajificha sana zamani. Oya, The Dreamers.
Yeah.
Okay, ina consist na watu wanne tu.
Yeah.
Na kwa nini The Dreamers? Kwa sababu technically ukichukulia The Dreamers ni mtu ambaye ana dream siku zote. Kama The Dream, he's still dreaming. Why The Dreamers?
Yeah.
Imekuwa The Dreamers kwa sababu tumejikuta wote tuna dream moja ya kufika fafu pamoja, wote tuna vipaji, Mungu katujalia. Kwa hiyo tukajikuta si ni The Dreamers, tuna dream siku moja vipaji vyetu vifike far zaidi ya hapa tulipo leo.
Kwa hiyo zikifika hapa mnapana nini tunabadilisha.
Alright.
Tunaita we are here.
The future.
We are here, yeah.
The futures.
The future.
Dream siku zote huwa haziishi, unajua?
True, like that's a good point.
Dream huwa haziishi.
So ni muziki gani ambao unatambulisha The Dreamers?
Muziki wa aina gani? Yeah.
Ya mziki ambao tunafanya sisi ni mziki wa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Lakini ya, tunaweza tukafanya style pia tofauti tofauti.
So hamna rap humu, hamna hip hop. It's strictly Bongo Flava.
I know. Yeah.
Ya Street Boy.
Hey bro, play something tusikie kidogo.
Kwa Okay, yes.
Let's hear some flavor.
Aya, sawa.
Play something, man. Sikie kama tunaweza tukabadilisha kicha the voices.
Nimefungua ukurasa mpya wa mapenzi, tena nimeanza na wewe, usijeniua ukaniweka roho juu juu kama kuku kakimbizwa na mwe, vile viuno kama feni unavyonipa tukiwaga viwanjani, moyo wangu furahani kama barafu limewekwa kifuani, nataka kuweka mipaka mipaka kwenye penzi letu, wadoez na vibaka wasivuruge pendo letu, nataka kuweka mipaka mipaka kwenye penzi letu, wadoez na vibaka wasivuruge pendo letu. Baby haya haya haya, mina kupenda, mina kupenda, umoyo umeshadanda umeshadanda. Oh, mina kupenda, mina kupenda, umoyo umeshadanda umeshadanda. Yeah, something like that.
Okay.
Yeah.
True that. Mimi najua mlikuwa mna perform sehemu tofauti tofauti, right?
Yay! I love it. Yeah.
Yeah.
Sasa hivi tumeamua iwe ni track moja, si ndio?
Yeah.
Why? Kwa tunaachana na hii habari ya kwenda kuperform sehemu tofauti tofauti, tunakuwa wasanii officially kwamba mpaka itokee show au inakuwaje?
Hapana. Ya, ile issue bado tunafanya. Bado tunafanya, bado tunaendelea kuperform sehemu tofauti tofauti kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa sana kuimba live. Ya, lakini tukaona kwamba tusikae sehemu moja labda tukawa tuna perform tu, lakini pia tuna uwezo wa kutambulisha kazi zetu kwa sababu tuna talent.
Yeah, that's good.
True that, true that.
Yeah. Kwa
Kiongozi wa hiki kundi ni nani? Mwandishi wa hili kundi ni nani? At least tuelewe rank zinakaaje kwenye kundi.
mimi ni msemaji wa kundi.
Msemaji.
Speaker.
Yeah.
Sifa yako ni kwa sababu unaongea sana au?
No, yani ni basi tu ameamua kunichagua kwa sababu ya
Atakuwa na confidence.
Ah, ma confidence. Tisha, alafu?
Mimi ni mweka hazina wa kikundi.
Wamekuamini vipi bro kukabidhi mshiko?
Ay, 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 ay.
What happened?
Oh. Naomba niwekezee hii hapa Tibu kabla tulivyofungua show alinihonga 100.
Hiyo sio ya kundi hiyo wewe, hiyo sio ya kundi.
Mimi nawekeza.
Sio ya kundi.
Mimi mwekezaji, mimi sponsor.
Anawekeza.
Kwa unadharau hela yangu ambayo nimepewa na Tibwa yao?
Mpe tuone mwisho wa show kama utadai au.
Kwani mtaona si maanisha itakuwa ishapanda juu. Na mlekea kule nje, chukua mwanangu, weka hazina hii.
Okay. Mweka hazina, true that. Hapa.
Isaya mwanangu da.
Mimi ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa nashughulika na masuala ya mtandaoni yanayohusiana na kuendesha account.
Oh, social media.
Wewe ndo new media, au sio?
Yes.
Au jamani new media, ai ai eh.
Barnaba.
Yeah, safi. Mimi pia ni mshauri. Mshauri kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hichi, tuache hichi, tufanye.
Okay. Bro, unatetea haki kweli au ndo ile basi tukufeva tu?
Kabisa. Kabisa natetea.
Nakumbuka kwenye makundi kama One Republic, One Direction, sijui ni nini, wao wakiandika a love song inakuwa inamhusu mmoja kutoka kwenye kundi ambaye anapitia something. Nyie mkiandika nyimbo ya mapenzi, ni mnatunga randomly, kila mtu anaandika mauchungu yake, au ukiandika yani nilikuacha, ni unaongelea wewe mwenyewe, ama wote mnakuwa mnamzungumzia mtu mmoja kwenye kundi?
Hapo huwa tunazingatia kwa sababu hatuwezi tu kuandika kila mtu feelings zake, tunaweka mezani kwamba idea ni hii, kwa tunazungumzia kile kitu ambacho kipo ya kwenye jamii husika.
Okay. Keep on. Yeah.
Ya.
True that. Bado tuko na The Dreamers in the building right now, na hii ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani, alafu tukirudi tunadondoka pia na break, au sio?
Good. Yay. Yes.
Yep. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Bado tuko ndani ya 5Selekt show ndo ambayo iko hewani right now. So ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma yetu inaitwa Furaha.
Furaha.
Yeah.
Production ya audio.
Aw.
Audio amefanya Mocco Genius.
Yeah.
Yeah, Imagination Sound.
Na video.
Video ameshoot director Nyakina.
Alright.
Yeah,
Alright, ni time ya kupress play hapa pia tuweze kuicheck right now, brand new video kutoka kwa The Dreamers ndani ya 5Selekt.
Majani napokuwa ya kijani, ishara yake namaanisha mekoma. Penzi letu akilisema hadharani, akila moja tatamani kutona. Kila ndege jani linashangilia, siko mpweke hani umenipatia. Kila ndege jani linashangilia, siko mpweke hani umenipatia.
Hakika mimi ni shababi kwa mapenzi, siko tayari nikupoteze, usijeleta bakshishi za kishenzi zikasababisha nikukose. Nachosema baki na mimi, sema na mimi, niko radhi kwa chochote kile, usijeenda mbali na mimi tena, mimi utanifanya mimi nikufuatilie. Oh.
Nashukuru umenikaribisha kwenye moyo wako nipumzike, nami nakukaribisha kwenye moyo wangu usitoke.
Yes, we're back in the building, ladies and gentlemen. We're talking check a brand new video na pia audio. Okay, hii imeshafungua milango kwa The Dreamers kuwa wasanii officially.
Sure.
Unahisi ni nini ambacho kinatukwamisha bado ili kuweza kufika kule unakotaka?
Where?
Kikubwa nachokiona mimi kwa sababu bado hatuna uongozi, tunajisimamia wenyewe. Kwa nahisi kama ukipatikana uongozi wa kutusimamia.
Management fulani hivi.
Yes, management.
True that.
Alright.
Yo, shout out kwa watu wetu wa, I mean, 255 ni Bongo, right?
Okay. Yes.
254 design kama leo ni Jamhuri Day, so big up sana ziende kwenu you guys, you know.
Happy Jamhuri Day, Kenya.
Happy Jamhuri Day, kwa sababu I know right now you're celebrating, you're having that day off. You know, hivi hatuwezi hivi kwa mfano tukiungana tukawa East Africa moja. Siku ya uhuru Tanzania, si East Africa nzima inapumzika.
Na tunapumzika.
Ikiwa Jamhuri Day, si East Africa nzima inapumzika.
Tunapumzika.
Ikiwa siku ya uhuru Uganda, kesho tunaungana.
Tunapumzika. Kwanza natamani hata na Zanzibar na huku tungekuwa tuna
Na Zanzibar pia ikiwa siku ya uhuru Zanzibar.
Hamna siku ya uhuru Zanzibar. Una mimi namwambia kuna anaenda kule kule. Anyway guys, natamani
Tunaiweka, yani ikiwa haipo tunaiweka na yenyewe.
wewe unapenda sikukuu wewe. Naomba tupigieni cover moja before hatujapiga story zingine. Mtupigie cover moja afu muimbe live. Bonge moja ya cover.
Na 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 akababaza umutima kazindura amaguru inzira y'amanyendende nkomeza gukwana n'umutima bonagaragajeyo kubivamo none nsanze ngushaka disiwe iyo kakaji kawe ndumva kakinkurura nanjye yo kakinkiriza sanza nyibimbo mu matwi yanjye na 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 kweza moto musozi twenyine domuhige by'umakuba wakume aburi cyukiza niko mutima agwinonyegere msaze mukituza gwinonyegere oh
Burinde bucya, burinde bucya,
nkundira ma yeah uninde busa abuninde busa.
burinde bucya.
True that, true that. Much respect to these guys. Design kama talent ziko mahala pake. Nataka kujua kitu kimoja. Ni mtu mmoja tu anapiga gita kwenye hii crew?
Mimi pia naweza kupiga.
Wao pia wanapiga eh?
Yeah.
Ah, wawili kwa hiyo.
Yeah, of course pia wanajifunza.
Tunajifunza.
Mnajifunza pia. Yeah, inabidi yani mtapendeza sana kila mtu akiwa na gitaa lake nini, mixing up vibes, unaonaje?
Ha. Hapo tayari washafanana nywele, wanataka wafanane na magitaa, waanze kuvaa sare.
Ehe. Ehe. See the Dreamers.
Kinachofuatia unawabadilisha hadi uniform, unaambia vaeni sare sare bana.
The band moja kubwa sana tunakuwa tuna invest. Ukisha invest
Afu wanakaa chini hivi kwenye vile stuli virefu vile.
ehe, wamegonga wote white, wapatie picha.
Afu viguu vinafanya fanya tu hivyo kuna
Wanacheza hivi. Alright, tuzetu break. Naona Vanilla na dreams zake kubwa sana. Anajaribu kuziweka humu ndani pia right now.